Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupungiane mikono kama tuko pamoja. Okay, naomba nijue kidogo naongea na watu wa aina gani. Wanandoa ambao wako humu ndani wanaweza wakapunga mkono? Sawa. Sawa. Ambao hawajaoa wala kuolewa? Okay. Ambao hawajaoa wala hawajaolewa ila wana mademu. Alafu hao waliocheka wote wanahusika kabisa. Haya, mikono juu wa aina hiyo. Ujue Mungu anakuona, wewe tu nyoosha zako. Yaani hapo mtu yuko tayari kimoyomoyo anasema liwalo na liwe, nitatubu baadaye. Anyooshi mkono ila baadaye anajua namna atakavyoongea na Mungu. Sasa tuna darasa la pamoja ambao humu ndani tuna wanandoa, tuna vijana ambao hawajaoa, tuna wajane, tuna single parents, kuna watalakiwa. Na mimi nitajitahidi tuwe na somo ambalo litakuwa lina cover. I mean, kila atakayekuwa anafika basi awe na package ambayo itamsaidia. Sitakuwa na watu fulani peke yao. Yaani sitaongea labda na watu waliokuwa kwenye ndoa peke yao. Ila naamini kupitia uongozi wa kanisa kwenye idara ya kaya na familia tutaangalia siku zijazo mbeleni, naweza nikawa nakuja mapema ili nionane tu labda siku ya kwanza na wanandoa peke yao kabla ya hapa. Siku ya pili tutakuwa na vijana peke yenu, na nafikiri vijana tutawagawa mara mbili. Tutakuwa na wale vijana ambao mmeshakuwa na mahusiano mpaka ukiyasikia unajisikia vibaya, eh? Au tutakuwa na venue yao, tutakaa tuongee. Tutakuwa na wao vijana wa shule hawa sekondari, na wao tutakaa tuongee. Leo naomba tuanze na kitu kimoja muhimu ambacho Mungu akijalia nitatembea nacho juma zima mpaka tutakapomaliza. Ili familia iwepo, yani ndoa itokee, wanahitajika watu wa aina mbili, mwanamke na mwanaume. Na Mungu tunayemwabudu, sijui kama hili neno litakuwa zuri, Mungu tunayemwabudu sio chizi wala sio mjinga. Ukikaa vizuri ukasoma kwenye Biblia namna Mungu alivyohitaji taasisi ya ndoa iwe, utashangaa na utakuja sana kwenye ndoa. Wakina mama mnielewe vizuri, sina maana mwanamke sio muhimu. Namaanisha nini? Kabla Mungu hajamuumba mwanamke, alianza kumuumba mwanaume. Mungu hakuwa mzembe kumuumba mwanaume wa kwanza. Wala usije ukahisi kwamba Mungu tu alijisikia kufanya hivyo. Mungu yuko hivi, kila anachokifanya kina sababu. Yaani Mungu hajawahi kufanya kitu bila kuwa na sababu. Kwa hiyo Mungu aliposema naanza kutengeneza taasisi duniani ya familia, nitaanza kumuumba mwanaume, Mungu alikuwa na maana. Si mnaona hili jengo tunalokaa? Hili jengo tuko humu ndani lina foundation, eh? Lina, sijui niitaje, lina msingi wa hili jengo. Ili jengo lisimame juu liwe zuri, lazima iwepo foundation. Na wanaotengeneza majengo anaweka nguvu nyingi sana, akili nyingi sana kwenye kutengeneza huu msingi wa jengo. Juzi nilikuwa napita Kariakoo, nilikuwa na engineer mmoja, nikapata bahati ya kuingia kwenye gorofa ambalo ndo anaanza kulitengeneza. Shimo ambalo amelichimba kwenda chini ni la gorofa 4. Yaani shimo lililoenda chini litakalobeba jengo linalokwenda juu ni la gorofa 4. Ikabidi nimuulize kwamba kwa nini mnachimba shimo kubwa kwenda chini? Akaniambia kwamba gorofa zinazopanda juu zinategemea sana msingi unaokwenda chini. Wakikosea kwenda chini, maana yake gorofa likisimama litaanguka. Kwa hiyo Mungu anapoumba mwanadamu, na ndani ya mawazo ya Mungu anataka kitu kinaitwa ndoa. Anapochimba jengo familia, Mungu kuchimba kwenda chini alimchimba mwanaume, kupanda juu ni mwanamke, watoto na wengine wote. Kwa mantiki hiyo, mwanaume ni muhimu sana kwenye jengo linaloitwa familia. Narudia tena, wakina mama, haina maana nyinyi sio muhimu. Wewe unisikilize tu wiki hii mpaka tutakapomaliza.
Kwa hiyo cha kwanza nilichotaka kiingie kichwani, wanaume mliokuwako hapa, wewe sio mwanaume kwa kuwa na jinsia tu. Wewe ni mwanaume uliobeba jukumu kubwa sana. Na ngoja ni wa challenge, sijui kama nyinyi mnaona. Ukitaka kuamini mwanaume ndio foundation na shetani apigi mwanamke, anapiga mwanaume. Umewahi kuingia kwenye social media hizi tunazoangalia, Insta, TikTok, WhatsApp status? Sehemu kubwa ya video nyingi zinazowekwa hazimwataki mwanamke, zinamwataki mwanaume. Unaona wasanii leo dunia tulionayo, sio tu Tanzania, nyimbo anazoimba utakuta mwanaume msanii wa kiume kavaa vizuri, wakati mwingine kavaa suti, lakini utakuta binti amevaa nguo za chumbani, yuko labda na nguo ya ndani na ameinama anakatika. Pale anachowinda sio mwanamke, anachowinda ni mwanaume, kwa sababu shetani anajua ili jengo lianguke na paswa nipige foundation. Nikipiga foundation jengo litaanguka. Na ndio maana sasa hivi kuna wanaume wameamua kuwa wanawake, wanaitwa mashoga, kwa sababu shetani anajua kabisa nikimdestroy tu mwanaume, mwanamke hawezi kusustain na nitakuwa nimeharibu taasisi inayoitwa ndoa. Kwa mantiki hiyo, laiti binadamu tungekuwa na akili timamu, tungetumia nguvu nyingi sana kwenye kudili na wasiooana kuliko waliooana. Sijui kama nimeeleweka hili neno langu. Kwa nini nasema hivyo? Wengi waliooana wameoana wakiwa wana matatizo. Msingi wa jengo hauko imara, na kwa sababu hiyo mwanamke anayoingia humu ndani naye anaingia kusuffocate. Niwape mfano ili unielewe kwa nini nasema msingi hauko imara. Kwa nini tunaoa? Angalia majibu yetu yalivyokuwa hayana adabu. Mtu atakwambia ninaoa kwa sababu nimechoka kuzini. Mwingine atakwambia ninaoa kwa sababu nimechoka kukaa peke yangu. Ninaoa kwa sababu nahitaji mtu wa kunisaidia kufua na kupika. Zote sababu ambazo tunazisema sio tangible reason. Ukirudi kwa Mungu, sababu ya ndoa, ukimuuliza Mungu kwa nini watu wanaoana, Mungu atakujibu hivi, nahitaji kizazi duniani. Kwa hiyo A ambao ni mwanaume na mwanamke wanapokutana, target ya Mungu anataka aijaze nini? Dunia. Ndio maana anapohitaji kuijaza dunia, Mungu akiwa peke yake, kabla hajaumba mtu yoyote, anatengeneza programu yake Mungu anayoitaka. Ipi? Nataka nianze na foundation ambaye atakuwa mwanaume. Kutoka kwa mwanaume nitatengeneza mwanamke. Mwanamke na mwanaume watakutana pamoja, watatengeneza ndoa, na kutoka kwenye ndoa nitapata watoto, na watoto wataandaliwa kwa ajili ya ndoa. Kwa hiyo hicho ndicho Mungu alichoplani pale anaposema zaeni mkaongezeke. Lakini vijana wenzangu, tuulizane hili swali. Wakati Adamu anapewa mke, alikuwa amewahi kunanili? Mbona mnaanza kunicheka? Nimeuliza, mmeelewa kwanza kunanili? Msijishaue hapa. Mmenielewa kuna nili? Hebu mlioelewa kuna nili mikono juu. Kuna watu wana dhambi za kusudi wewe. Yaani mtu kanielewa afu anakaza kwamba hapa sinyooshi wala nini. Adamu wakati anapewa mke hakuwa amewahi kufanya tendo la ndoa. Nasema kwa uchungu na inaniuma, na kama kuna kitu hata mimi najutia sana kwenye maisha yangu ni hicho. Honest. Najiambia ningalikuwa msabato labda ningepata hii elimu before those days. Nahisi ningekuwa zaidi ya nilivyo sasa. Leo kijana wa kiume anajiengage kuingia kwenye ndoa akiwa ameshafanya tendo la ndoa. Lakini ukirudi kwenye Biblia, foundation, msingi wa familia imara, ili jengo liwe sahihi, Mungu alipomuumba Adamu ambaye ndio msingi wa jengo, Adamu hakuwa amewahi kuzini hata siku hii. Lakini siku hizi ndoa nyingi mnatuzuga sisi tunaofungisha. Vijana wengi sasa hivi wameshatoa weipa zamani. Kwa mantiki hiyo, wewe hufai kuwa foundation. Narudia kwa nia njema, mwanaume uliyelala na mwanamke kabla ya ndoa uko disqualified kuwa foundation. Kwa nini? Wewe umeshaharibika, nondo zako zimechakaa, zina kutu, vifaa vyako havifai, Uimara wa jengo lako haupo. Kwa hiyo wewe hapo ulipo unaponisikiliza sasa, haufai kuwa mume. Wewe sio mwanaume Mungu aliyemtaka atengeneze jengo zima. Na sasa hivi tumekuwa promoted na ngono kuliko maelezo. Yaani vijana especially, mimi naogopa sana hii generation tulionayo. Sijui miaka 15 kutoka sasa tutakuwa wapi. Mwanaume wa kwanza anapewa mke akiwa hajawahi kuwa na mwanamke. Lakini hiki kizazi tulichonacho hichi leo, Mungu atusaidie. Hivi hapa niulize sasa hivi ambao tayari mmenanili, jamani tunyooshe mikono. Usinyooshe. Nimesema nikiuliza. Hivi unafahamu si hukumu, tuna uwezekano wa kuwa na 80% ya washiriki tulionao vijana ambao hawajaoa, hawana wanaume wao na mwanamke hana usichana wake. Na kwa Mungu wewe uko disqualified kuwa mke. Na kwa Mungu wewe uko disqualified kuwa mume. Maana kupitia kwako Mungu hawezi kutengeneza foundation. Ili Mungu aweze kutengeneza foundation, ana aina ya mwanaume anayemhitaji. Na kwa sababu hiyo, wadogo zangu na ndugu wazazi mlio kwako hapa, juma hili mimi nataka tumwangalie mwanaume na mwanamke very deep. Na nataka nikuhakikishie, ukijielewa kwenye nafasi yako, ukaanza kuishi nafasi yako, we hata ukiingia kwenye ndoa, ndoa itakuwa salama. Ndoa nyingi hizi mnazoziona, mimi ni mchungaji na dili nazo, nyingi zimeshakufa ila wanaishi pamoja. Kwa nini? Kwa sababu kabla mtu hajaingia kwenye ndoa kashakutana na watu kingono, kashakutana na watu 22. Na unajua hiyo ni idadi ndogo nimetaja, eh? Hebu tuzungumzie magari. Anajaza ice. Ice mnaifahamu? Ice mnaifahamu ice? Tutoke ice. Kuna mtu anaweza kujaza abudi. Sasa jiulize hivi, tuje kwenye mfano wa kidunia ili unielewe. Kama umezoea kula ugali, dagaa, maharage na matembele, unakula mboga ngapi? Tatu. Ukioa maana yake kila siku ugali na nini? Na dagaa. Utaweza? Hauwezi. Kwa hiyo kumbe qualification, I mean vigezo vya mtu wa kiume kuwa mume na mtu wa kike kuwa mke, sio kuingia kwenye ndoa kama wengi tunavyokimbilia. Wengi wetu wanajua heshima ni kuingia kwenye ndoa. Nimeoa, No, heshima sio kuwa kwenye ndoa. Heshima kuwa na vigezo vya kufaa kuingia kwenye ndoa kabla hujaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo mtu aanzi kuwa mwanandoa akiwa kwenye ndoa. Na wengi wetu tumeharibikiwa akili, eti tunajua mimi nakuwa mwanandoa nikiingia kwenye ndoa. Na unakutana kijana anasema wacha niutumie ujana kabla sijajifungamanisha na mwanamke. Hajui kwamba jinsi ulivyo kabla hujaoa ndivyo utakavyokuwa ukiwa kwenye nini? Naomba nirudie hili neno. Ndoa haimbadilishi mtu. Mtu anapaswa kuwa anavyopaswa, sio kwenye ndoa. Kabla hajawa kwenye ndoa anapaswa kuwa mwanandoa. Mimi nimejaliwa mimi mabinti tupo nyumbani kwangu. Na wadada hapo watoto wa kike watatu nikimweka na mama yao na wambea wanne wako serious kabisa hapo nyumbani. Nikiwa nimekaa sebleni, either hata saa hizi najua wananiangalia, either binti yangu akikatisha huwa na make some jokes kwa mke wangu. Naambia unaona mke wa mtu amepita. Si investi mtoto wangu apate mume mzuri. Napaswa kuinvest mtoto wangu awe mke mzuri. Lakini sisi sijui dunia ikoje. Leo dunia mpaka malaya anataka asiye malaya. Yaani kuna kakijana kanisani kauni, lakini akasema mimi natafuta mwanamke anayejielewa. Na anasema kabisa aliyejituliza ndio ninayetaka nifanyeje? Biblia inasema Mungu atakupa wa kufanana. Jiandae. Mimi nakuhakikishia. Yaani ngoja nikuhakikishie ili unielewe vizuri. Kabla hujafikiria kuwa na mwenzi unaomtaka, ingia chumbani kwako leo, funga mlango, nenda kwenye dressing table, jiangalie, halafu jiulize, mimi naweza kujioa? Hivi unajua kuna mtu nimewahi kufanya hiyo hapa sitaweza kufanya kwa ajili ya muda. Kuna mtu ukimpa karatasi mbili, aandike tabia zake nzuri, aandike tabia zake mbaya.
Chukua ile tabia zake nzuri ifiche, mpe ile tabia zake mbaya, afu muulize, huyu ni mwanamke, utaoa? Hivi unajua wewe mwenyewe unajikataa, unasema pastor huyu hafai. Lakini mtu huyo huyo akipiga magoti, Baba wa mbinguni, we ni Mungu usiyeshindwa, nipatie mke mwema, tena awe na usichana katika jina la Yesu. Eti lisilowezekana kwa wanadamu linawezekana kwa nani? We ni mshenzi na utapata mshenzi mwenzio. Kwa hiyo niwaombe juma hili tusiwekeze nguvu sana kuangalia mtu gani sahihi. Tuwekeze nguvu sana kujiangalia wewe ni mtu sahihi. Na ndio maana nikifika hapa nasemaga, najizungumzia mimi, I wish ningekuwa na hii elimu nikiwa na miaka 18. Sometimes huwa nasema nikiwa mwenyewe tu najifunza, nasema nimefanya mistake nyingi sana kwenye kukua kwangu ambazo okay, nimemjua Mungu, niko vizuri, lakini zinaniathiri ninapozikumbuka. Na hakuna kitu kibaya wadogo zangu, kila unapokuwa mkubwa, kumbukumbu za zamani huwa zinatesa sana. Yaani ukianza kukumbuka mistake ulizozifanya, utakuwa very hurted in your heart. Alafu you can't change it. Tayari umeshakosea. Kwa hiyo mimi niwaombe vijana, tena ingekuwa amri yangu, na waomba usimisi hata siku hii. Kwa sababu najua nitakachokifundisha kitakusaidia na kuhakikishia wewe ukishakuwa smart, yajayo yanafurahisha. Hata mimi nitakuwa proud siku nitakapokutana na wewe umekuwa mtu unayefaa. Sasa turudi kwenye Biblia. Nilikuwa nakupa hivyo evidence ili tuweze kwenda wote pamoja. Turudi kwenye Biblia. Kwa nini Mungu alipokuwa anaumba aliamua kumuumba mwanaume wa kwanza? Ni muhimu sana kujua. Na sikiliza, unafahamu kwamba mwanaume ndiyo kiumbe pekee anayeshare na Mungu wajibu? Hey, you just listen carefully. Sala ya Bwana inasemaje? Baba yetu uliye wapi? Mwanaume anaitwa nani? Mwanaume ni baba na Mungu ni baba. Tuko pamoja? Kama kuna wajibu mkubwa wa mwanaume kuliko wote ni being a father. Nini maana ya neno baba? Na hapa ndipo wengi tuna miss. Nisikilizeni. Ni vizuri kujua kusudi kuliko kujua kitu chenyewe. Nisikilize. Maumbile tulionayo tuko nayo hivi kwa ajili ya kazi tuliopewa na Mungu. Mungu haumbi product bila kuwa na function. Kwa hiyo Mungu wakati amekaa, hakuna binadamu wowote. Mungu anafikiria mwenyewe kwamba nahitaji kuanzisha taasisi duniani. Mungu akapanga mpaka structure na maumbile na jinsi tulivyo. Alipanga kabla hajatutengeneza. Kwa hiyo mimi Pastor Peter ni mwanaume, ili niweze kujua kwa nini mimi ni mwanaume, napaswa kufanya nini duniani, niko kwa sababu gani. Siwezi kujitafuta kupitia kwa mtu mwingine, napaswa nirudi kwa Mungu nijifunze kwa kupitia Biblia. Kwa nini mimi ni mwanaume, sio sawa na mwanamke, na ninapaswa niweje na ninaishi vipi kwenye ulimwengu naoishi. Ukisoma neno father, baba, kwa lugha ya Kiebrania wanaita Abba. A double B A. Kwa lugha ya Kigiriki wanasema pater, neno pater, ambao tafsiri yake yana maneno mawili ya Kiingereza, source and sustainer. Chanzo na anayesababisha chanzo kifanyeje? Kiendelee. Nisikilize vizuri. Ukiita neno baba haihusiani na jinsia. Do, pastor anaanza kuleta mgogoro. Okay, Mungu anaitwa baba, ana jinsia? Hana. Ukishaingiza Mungu ana jinsia utachanganyikiwa bure. Hana. Na ndio maana watu wengi wanasema Mungu mwanaume mwanamke, wanajibu ni mwanaume. Kwa nini? Ameitwa baba. Who told you neno baba maana yake ni jinsia? Neno baba halihusiani kabisa na jinsia. Neno baba maana yake ndiye chanzo na anaye control chanzo kifanyeje? Kiendelee. Ndio maana ya baba. Kwa hiyo Mungu ni baba kwa sababu ndiye wa kwanza aliyesema iwe nuru, ikawa nuru. Na yeye peke yake ndiye anayesababisha nuru iendelee. Mungu alipokuwa anaumba mtu wa kwanza, alikuwa anaumba mtoto anayetaka awe baba. Oh, come on. Sijui kama hii kitu imeeleweka.
Narudia tena, Mungu anaposema hivi, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, 1:26, usiende 27, 1:26, Mungu anazungumzia, anataka amuumbe source and sustainer kama alivyo nani? Mungu. Kwa hiyo Mungu na Adamu ni baba wangapi? Mungu ni chanzo cha Adamu, Adamu ni chanzo cha sisi wote tuliokuweko hapa. Sijui kama unajua hili kwamba wewe uliumbwa kabla ya dhambi. Did you know that? Unafahamu wakati Adamu anaumbwa ndio wewe uliumbwa? Yeremia anasema hivi kwenye Yeremia 1 fungu la 5, Mungu anamwambia Yeremia, nilikujua kabla hujatunga mimba tumboni mwa nani? Alimjua lini? Wewe uliyekaa hapo naye nisikiliza, Mungu hakukuumba ulipozaliwa na wazazi wako. Mimi nina watoto nimewambia watatu. Wakati nikiwa kijana kabla sijaoa nikitembea, nilikuwa natembea na mbegu za watoto wangapi? Sijaoa lakini niko nazo. Zinasubiri muda. Hapa kuna vijana wanatembea na watoto 6. Kuna binti hapo anatembea na watoto 7. Tayari uko nao. Mungu alisha program. Mungu anasema hivi, namuumba Adamu, lakini Adamu anakuwa baba. Maana ya baba, Adamu atakuwa source and sustainer. Nisikilizeni wanaume wenzangu, Mungu atusaidie. Kuwa baba sio kwenda gym. Leo wanaume wanafikiri wanaume ni kwenda wapi? Mwanangu tukakate six pack, watoto wanazipenda, cheki mtu hapa atoboi. Huo sio wanaume. Samanini, samanini, najua tunaenda dunia kote, nataka watu waelimike. Kuwa mwanaume sio kuwa na nguvu za kiume. Ni zaidi ya hapo. Kuwa mwanaume sio kuwa bingwa kwenye tendo la ngono. Kwa Mungu wanaume ni zaidi ya hayo mambo. Mungu anasema hivi, kama mimi Mungu nilivyokuwa chanzo, nataka Adamu awe chanzo. Kupitia kwa Adamu awe foundation ya vizazi vyote vinavyotokea. Kwa hiyo kama kuna kitu cha muhimu kikubwa ambacho binadamu amepewa ni mtu kuitwa baba. Okay. Ngoja niende vizuri ili unielewe. Mtoto wa kwanza wa Adamu alikuwa nani? Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa kwanza wa Adamu alikuwa nani? Kaini. Sio kweli. Naomba naweza kumpata mdada mmoja hapo aje hapa mbele, samani. Changamkeni basi. Na nikuombe hapo mdogo wangu, njoo, samani sana. Njoo dadangu, huwezi jua ya Mungu. Wewe simama, angalia huku hivi, hivi, hivi. Alafu dadangu simama mbele ya huyu, angalia huku. Naomba mwingine, kijana mwingine wa mwisho wa kiume, samahani tafadhali. Dadangu nikusumbue usimame kwa hapa hivi. Okay, na wewe sogea kidogo hapa karibu. Umeshaoa? Bado. Na wewe bado pia au umeshaoa? It's okay. Nitawaombea. By the way, kuoa sio lazima, eh? Yeah, sio lazima. Kwani Yesu ameoa? Na yuko mbinguni, sio? Elia yuko wapi? Elisha yuko wapi? Paulo? Tuheshimiane. Mambo ya kwanza kutuambia, oh, mindevu inakuwa na uoi. Ya kwangu na ya Paulo ipi mingi? Naomba nichukue mfano ili unielewe. Mungu akaumba mwanaume akamuita father, baba Adamu. Huyu ni Mungu akamuumba nani? Adamu na Mungu wakati wanaongea kwenye mti wa bustani ya Edeni, baba wangapi wanaongea? Ni baba wawili wanaongea. Mungu ni baba yake na Adamu. Kwa nini? Source na sustainer wa Adamu ni nani? Mtoto wa kwanza wa Adamu sio Kaini, ni mwanamke. Alitoka kwa nani? Tulizaa kwa operation. Wakina mama tuheshimiane, msituone eti hatujui uchungu. Wanaume hatupendi tu kujionyesha onye. Mtoto wa kwanza wa mwanaume ni mwanamke. Nisikilizeni, nisikilizeni vijana wa kiume, nisikilize vizuri. Na mimi narudia hili neno, sijui kama ni zuri. Mimi nina watoto wa kike tupu.
Hivi unajua kijana wa kiume unapomsimamisha binti barabarani unamragai mtoto wako. Hivi unafahamu wewe mwanaume, nitasema siku zijazo, unafahamu mwanaume ni mlinzi wa mwanamke? Unafahamu mwanaume ndiye anayemprotect mwanamke? Lakini angalia leo, protector ndio destroyer. Kama kijana unaelewa mimi ni foundation niliyoumbwa na Mungu, huwezi kumsimamisha dada barabarani. Mele, mambo poa, uko shwari shwari, unaelekea wapi? Kanisani. Ah, unasali wapi? Nasali Ubongo hili, na mimi naelekea huko ila sipajui. Na unapajua. Unaanza kutembea. Angalia intention yako, unasahau kwamba wewe ni foundation, you are the father, wewe ni baba wa huyo binti. Ukishajijua wewe ni baba wa huyo binti, huwezi kulala na binti kabla hujamuoa. Huwezi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakutegemea wewe kuwa source and sustainer. Yaani Mungu anapomwangalia mwanaume, anamwangalia mlinzi wa mwanamke. Lakini sasa hivi mwanaume ndio destroyer. Yaani kama kuna viumbe saizi wa kuombea ni wanaume. Hivi unajua mwanaume anaweza akatoka hapa mpaka Mabibo hapo akawa ametongoza hata wanawake hawa. Hapa mpaka wapi? Lakini ukishajua kwamba Mungu baba yake mzazi, Adamu ni baba yake mzazi na Mungu, na Adamu ni baba wa mwanamke. Adamu hamgirini mwanamke, hamdestroy mwanamke, ila anamtengeneza kuwa mwanamke bora. Adamu anamheshimu mwanamke. Na nikisema mwanamke sizungumzii mkeo, nazungumza kila mwanamke ni mtoto kwa mwanaume. Hiyo ndio pointi yangu. Kwa hiyo kabla hujamtongoza binti, jiulize una ajenda naye gani? Lakini angalia leo, mwili umekuamka, unahitaji ngono, unasahau wewe ni foundation. Unasahau wewe ni baba unaopaswa kumlinda binti. Wewe ndio unamharibu mwanamke na unamuongopea kabisa. Mimi usinione hivi, sipendi tu kujionyesha, na gari mbili hapo unaponiona tu sijapata mtu anayejielewa. Na wanaume Mungu anaona hivi. Unajua mwanaume anaweza akaongopa mpaka yeye mwenyewe akikaa baadaye peke yake anacheka, anasema mimi hatari. Hivi imagine, I mean, fikiria hivi kichwani. Naomba Adamu geuka kwa Mungu. Adamu geuka kwa Mungu. Sijajua kama hichi kitu nitafundisha. Adamu wakati Mungu anamuumba, alipofumbua macho alikuwa pamoja na nani? Alikuwa pamoja na nani? Na Mungu. Kabla hajakuwepo nani? Mwanamke. Nisikilize vizuri. Adamu ana maintain mahusiano na Mungu kabla hajakuwepo nani? Mwanamke. Na ndio maana Biblia inasema kichwa cha mwanamke ni nani? Lakini kama huyo mwanaume kichwa chake ni nani? Twende pamoja. Kichwa cha mwanamke ni nani? Lakini huyo mwanaume kama kichwa chake ni nani? Unaelewa maana ya neno kuwa single? Si mnamfahamu kuna msanii aliimba I'm single again. Yaani mnajifanyaga watakatifu. Yaani hawa Sabato Mungu anaona. Yaani hapo anajifanya kama hizo nyimbo hawafanyi nini? Umewahi kumsikia msanii aliimba I'm single again, eh? Unaelewa maana neno single? Adamu aliwahi kuwa single. Maana ya single, Adamu alikuwa pamoja na Mungu. Ndio maana ya single. Narudia, maana ya single, Adamu alikuwa pamoja na nani? Kwa mantiki hiyo, Adamu akiwa pamoja na Mungu alikuwa hazini, aibi, aui, sio kwa ajili ya mwanamke, kwa ajili ya mahusiano yake na nani? Kwa hiyo Adamu ana maintain mahusiano na baba yake, na anapo maintain mahusiano na baba yake, na Mungu alipogundua Adamu yuko vizuri na mimi, na kwa sababu hiyo nataka Adamu naye awe baba kwa mtoto mwingine. Mwanaume yoyote duniani mwenye mahusiano thabiti na Mungu hawezi kuwa destroyer kwa binti. Na kwa mantiki hiyo, kijana ambaye hajapanga kuoa, hana muda wa kuoa, hawezi kuwa thirsty. Hawezi kutongoza.
Hawezi kuentertain hisia za mwanamke kwa sababu anajijua yeye ni foundation, anapaswa ajenge jengo juu, jengo litakalosimama imara. Kwa maana hiyo hawezi kucheza na hisia za mwanamke. Na mnisikilize wanaume, wanawake wako controlled na hisia, wanawake hawana hatia, sisi ndo tunawavuruga. Nitakufundisha juma hili, mwanamke hana hatia kabisa akimpata baba salama. Nani leo mwanaume unaweza ukajiengage kwenye mahusiano na mwanamke unayetaka umuoe, alafu mwanamke akihitaji kufanya tendo la ndoa, wewe mwanaume ukasema kama baba na kuprotect kulala mpaka siku ya ndoa? Kijana gani hivi anaweza sahihi? Au nisiwaingilie na wokovu wenu? Nani hapa kijana ambaye anaweza kuwa kwenye mahusiano na mwanamke na mwanamke kwa sababu yuko controlled na hisia? Mimi munisamee, nikisema mwanamke namaanisha hadi mama yako mzazi. Usije ukadhani nazungumzia mke. Wanawake wote duniani ni wanawake. Yaani mama yako, dada yako, rafiki yako, demu wako, wote ni wana. Uwezo wao, nature yao, asili yao wako sawa. Mwanamke ameumbwa kujaliwa kama mtoto. Kipindi unapomjali, unapomsogeza karibu, kuna wakati anapoteza control kwa sababu yeye sio foundation, yeye ni jengo la juu. Kwa hiyo kuna wakati unavyomjali mwanamke anaweza akahitaji kukutunuku. Sasa nauliza, ni mwanaume gani unayemjali binti kiasi hicho, umeshika hisia zake, mtoto wa watu ana moyo, akili, kila kitu kiko kwako, alafu anapohitaji kuanguka kwenye ngono, wewe uko tayari kumwambia hatutafanya hii, maana tunamkosea nani? Kwa sababu wewe ni foundation ya kujenga taasisi inaitwa nini? Lakini angalia leo huyu kijana, hebu geukie huyu dada. Huyu kijana kabla hajaoa kasha, mfano watu wa Mungu, nimesema nini? Huyu kijana kabla hajaoa kasha destroy maisha ya huyu binti. Kaya destroy vipi? Pindi anapolala na huyu binti anamharibia maisha. Alafu baadaye anamwacha huyu binti. Huyu kijana Mungu alikuamini wewe ndio foundation. Eti ushaharibu maisha ya huyu binti, alafu unakimbilia kwa binti mwingine unaomba Mungu akubariki ndoa iwe salama. Mimi ningekuwa Mungu na kunyonga. Unajua maisha leo yako hivi, ndio maana sasa hivi ukienda kwa dada kumtongoza, stori zenu mkiwa mnatongozana, utasikia nyinyi wanaume mnatesa. Mwaka jana kama sio mwaka juzi nilikuwa na ex. Hivi unafahamu sasa hivi ndani sio ndani tu ya kanisa, unafahamu kwamba duniani kuwa na ex ni fashion. Lakini kwangu mimi najifunza, ukiwa na ex maana yake wewe hujielewi. Yaani kila mwenye ex maana yake wewe hujijui, una matatizo ya kiroho, ya kimwili na ya kimaisha. Kwa nini wanawake wana ma-ex? Kwa sababu wamekosa wanaume walio nini? That is the problem we have. Hawa wanawake leo mimi ni mchungaji, wanakuja ofisini kwangu wanawake wanalia, mpaka kuna wakati na mimi ni baba wa mtoto wa kike naumia, lakini ukiangalia kuna kapuuzi kamoja tu ambako Mungu alikaamini kwamba kwako wewe nataka nijenge jengo. Wewe umewapiga watu 8 matukio, alafu umefika wakati wa kuoa unataka Mungu akupatie aliye wewe mwema mpaka upewe mwema. Eti Mungu anasamehe 7 mara 70. Utasamehewa dhambi, lakini matokeo ya dhambi lazima uipate pate. Hivi mnaonaje kuanzia leo wanaume baada ya kutafuta wanawake tukaconnect kwanza na baba yetu wa mbinguni? Hivi unafahamu mwanaume hapaswi kustruggle kutafuta mke, mwanaume anapaswa kustruggle kumtafuta Mungu. Maana msingi wa foundation wa mwanaume hauko kwa mwanamke. Msingi wa mwanaume uko kwenye mahusiano yake na nani? Sio gym. Siku hizi gym ukienda, naendaga na mimi kupunguza mwili. Gym ukienda pale kuna ngoma wanazipiga za duniani bana. Kampurukutukutu, kampurukutukutu. Unakuta watu wanajazia, na watu wengine baada ya kufata kupunguza mwili wanajazia ili wawe na sex body, amuattract mwanamke ili alale naye. Lakini mwanaume yule anayejua mimi ni source and sustainer, mimi ndio chanzo, alafu napaswa ni maintain chanzo. Mimi ni mwanaume nataka nitengeneze taasisi ya familia. Maana yake huyu mwanaume ataconnect na Mungu. Akiconnect na Mungu, atakayemwambia si vema mwanaume huyu awe peke yake ni nani? Na sio yeye. Asanteni. Sio yeye atakayesema hivyo, isipokuwa Mungu ndo atasema, and God said it's not good for a man to be. Sasa hebu tuulizane swali, just for good. Tuulizane swali. Wewe unavyofikiria, unavyojiangalia wewe, wewe uko qualified kuwa kwenye ndoa?
Wewe ni foundation. Wewe ni msingi ambao Mungu anautegemea kutengeneza taasisi duniani. Mungu yuko proud na wewe. Mimi sisemi vibaya, lakini nahisi Mungu sasa hivi akiangalia duniani anatukosa wanaume wa kutengeneza taasisi inaitwa ndoa. Na ndio maana nawaambia ukweli wadogo zangu, kuna wamama wengi wako kwenye ndoa wanateseka ila hawana kwa kwenda. Maana kwenye kiapo alisema kwa shida zote, kwa raha zote. Na hakukosea ndoa, amekosea kuwa foundation. Niwaombe vijana wa kiume, vijana wa kiume, Mungu hajatupa uwezo mkubwa wa akili kwa ajili ya kuragai wanawake. Mungu hajatupa uwezo mkubwa wa akili kwa ajili ya kuongopea wanawake. Mungu ametupa uwezo alionao ili sisi tuwe source na sustainer wa familia duniani. Kwa hiyo Mungu anakuangalia wewe kwa macho haya. Mwanaume uliokuweko hapa, Mungu anakutegemea especially kwenye generation tulionayo leo. Wakati vijana wameingia kwenye fashion zisizo sahihi, Mungu anakutegemea wewe uwe building block ya kutengeneza familia itakayofaa. Kwa hiyo mimi nikuombe kijana wa kiume, nikuombe, connect yourself with God. Hebu sasa hivi anza kujimold, mwambie kwanza Mungu asante kunifanya kuwa baba. Na kuomba kuanzia sasa mpaka kipindi utakaponipa mwenzi wa maisha, nisaidie kwenye maisha yangu kuwa mlinzi nitakayoyajenga maisha ya mwanamke ninayemtarajia awe mke wangu. Usiruhusu kwenye maisha yako wewe kuwa sababu ya maumivu ya watu wengine. Je, mnafahamu kuna wanaume tumebeba laana nyingi sana kwa wadada tuliojeruhi mioyo yao? Alafu wewe uumize watu and then wewe utegemee Mungu akufanyie wewe kitu kilicho chema. Mimi msubiri siku moja Mungu awe bize aniombe mimi nimshikie masaa haya. Serious, mawili mengi. Anipe lisaa hili. Mtakaa kwenye mstari, mtanyoka. Yaani ninakuona kabisa wewe ni mwanaume unayefaa kuwa foundation, unagirini binti, unaenda naye nyumba ya wageni, napoteza nguvu. Ukienda huko nyumba ya wageni huna nguvu hata hii. Zote sha. Lazima ukitoka hapo akili ifanye nini? Kwa hiyo niwaombe vijana wa kiume, hawa mabinti waliokuwepo hapa ni watoto wetu. Kama vile Adamu alivyopewa mwanamke ndio mtoto wake wa kwanza. Usiwe tayari kudestroy maisha ya mwanamke. Lakini wakati unaharibu maisha ya huyo binti, kumbuka na wewe unaharibu maisha yako. Unaharibu vipi? Mungu amekuumba uwe foundation. Pindi unapotoa mwili wako kwa asiye mkeo, tayari unakuwa disqualified kubeba foundation. Lakini pindi unapojiprotect, kujiengage kwenye masuala yote ya ngono na unakuwa mwaminifu kwa Mungu, Mungu anawekeza kwako, maana Mungu anajua kutokea kwako atatengeneza familia iliyo bora. La mwisho, tutaendelea kesho. La mwisho, hatujiengage kwenye ndoa kwa ajili ya tendo la ndoa tu peke yake. Mungu hakutegemei wewe kwa ajili ya tendo la ndoa. Mungu anakutegemea wewe sio tu kwa tendo la ndoa. Kuna mambo mengine muhimu mbele anayoyategemea. Mungu anataka wewe uwe mwalimu wa familia. Kwenye Biblia, wakati Mungu anamwambia Adamu miti yote kula usile, mwanamke alikuwepo? Hakuwepo. Alikuwepo mwanaume. Nani alimwambia mwanamke miti yote kula, mti huu usile? Ni mwanaume. Wewe mwanaume unayenisikiliza sasa, una invest kiasi gani kwa Mungu ili uweze kuja kuwa baraka kwa mkeo kabla ya watoto? Je, mke wako uliye naye au mchumba unayehitaji akuoe, ana kitu gani special anachokipata kwako ambacho hawezi kupata kwa mwanaume mwingine? Na nikifikia hapa nawaambiaga wanaume, kwenye kizazi tulichonacho leo, si kila mwanamke anapaswa kukubebea kizazi chako kijacho. Kwa sababu kama Mungu ni source na sustainer, si unafahamu mwanaume pia anapotoa mbegu ni source na sustainer wa kizazi kinachofuata. Ni lazima pia mwanaume ujue mbegu zangu naweka kwenye ardhi gani. Kuna ardhi ambazo hazina nitrogen. Lakini mwanamke lazima ujue pia ni mwanaume gani napaswa nijiengage naye kutengeneza generation. Unaweza ukachukua mbegu za mahindi zisizofaa. Kwa hiyo haya ni mambo muhimu sana, sio tu kwa mwanaume, hata mwanamke. Unapokuwa unaishi unamsubiria mwenzi, binti wangu, binti unayenisikiliza hapa, usiwekeze nguvu kupata mwanaume mzuri, wekeza nguvu wewe kuwa mke bora, alafu msii Mungu akupatie mwanaume atakayekuwa baraka kwenye maisha yako. Na mimi nakuhakikishia Wapo. Mimi nimekutana na mwanaume nimemfungishia ndoa, hajui chochote kuhusu tendo la ndoa. Yaani wamemaliza nimefungisha ndoa, wameenda honeymoon. Siku hizi hawezi kufanya chochote. Kipiga simu asubuhi mpaka binti anambia, "Pastor, huyu sio bure." Wapo. Lakini huwezi kumpata mtu mzuri kwa kujaribu. Unaweza kupata mtu mzuri kwa wewe kuwekeza kuwa mtu sahihi. Kwa hiyo nikuombe kijana wa kiume, hivi kwa nini usijisikie proud unapokuwa wewe special na uko tofauti na watu wengine? Kwa nini usiwe proud hivyo kuliko kuwa kwenye kundi ambalo linaaminika kabisa eti leo vijana wa chuoni tukasa and whatever, eti leo mtu kuwa na mahusiano na mwanamke ya kingono wanaona ndo fahari ya wanaume. Kwa nini wewe usiamue kuwa mwanaume usiokuwa na mahusiano ya aina hiyo ukisubiri Mungu akupatie mwenzi atakayekufaa? Kwa nini usiinvest kwenye hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume anaitwa nani? Baba. Maana ya baba ni source and mtoto wa kwanza wa mwanaume ni nani? Kwa sababu hiyo nategemea wanaume vijana mliokuwako hapa ambao hamjaoa, tusiwaumize wadada. Usimtongoze kama una future plan naye. Na nyinyi mliokuwa kwenye ndoa, imetosha sasa. Anzeni kuwapenda wake zenu. Mliokuwepo kwenye ndoa, huyo ni mwanao, mjali na kumthamini, mpende, msogeze karibu, mfanye aone fahari ya kuwa sehemu ya maisha yako. La mwisho, na hili mimi namuomba Mungu akutendee, mimi binafsi, kama hautautumia vizuri ujana na usichana wako, namuomba Mungu akupatie kimeo fulani hivi kikuweke akili ikae sawa. Lakini kama utadhamiria leo ukasema sikuwa naelewa nafasi ya mwanaume kama ni kubwa kiasi hiki, na kwa sababu hii naanza kujimold kuwa mwanaume niliye sahihi, namuomba Mungu wa mbinguni akutengeneze kuwa baraka kwa yule utakayemuoa. Binti uliyekuweko hapa, nakuomba mwanangu, nakuomba mdogo wangu. Tena ngoja niseme kwenu kwa kuumia kidogo mnielewe. Mnafahamu kwamba mwanaume maumbile yake yako ya nje sio ya ndani, eh? Mwanaume hata akilala na wadada 6,000 aathiriki maumbile, anaathirika psychologically. Lakini sio mtoto wa kike. Unafahamu mtoto wa kike ni aibu kuachia mwili wako kwa mwanaume. Samanini wadogo zangu, let me go deeper, kwa nia njema tu. Unafahamu mbegu za mwanaume zinapoingia kwenye mwili wa mwanamke, mwanamke automatically anaanza kufanana na huyo mwanaume. Sasa we mpaka leo zimeingia ngapi? Mpaka mwili unachanganyikiwa tufanane na yupi? Kwa nini mwanamke usijiwekee standard na ukakuza vyanzo hivi? Kwa nini mtoto wa kike usiweke standard mpaka yule mwanaume atakaye kuoa awe proud na wewe? Lakini sasa hivi unakuta binti hajafikia kuingia kwenye ndoa, tayari mwili umeharibika. Kuna za Abdara, Ramadhani, Juma, Peter, Hamisi, mpaka mwili unajiuliza sasa mwamba hapa tunachukua zipi ili tufanane naye? Wanawake, it's a shameful, ni aibu kubwa kuliko maelezo. Na mwanamke kwenye hilo jambo pia linakushushia heshima. Umewahi kusikia mtoto wa kike anajisifia mimi nimetembea na fulani? Tendo la ndoa kwa mtoto wa kike ni aibu. Ni waombe mabinti zangu kuanzia, hata kama yuko hapa mnaanguka naye, ukitoka hapa kaambie umuite baba. Yaani leo ukitoka hapa toka naye out, agizeni hizo chips mnazoagizaga. Mwambie baba, hebu tukae chini tuongee. Mwambie kuanzia leo hakuna kuimba kwaya mpaka tumesajili nini? Kwaya. Weka mikakati, na ninakuhakikishia, nilisema mimi ninaumia, lakini let me tell you something. Ukidhamiria leo ukamwambia Mungu enough is enough, yasiyowezekana kwa wanadamu, Mungu anaweza kukumoldi ukawa bidhaa muhimu yenye mvuto na ukawa sababu ya furaha ya maisha ya watu wengine. Tuinamishe kichwa tuombe. Asante mtukufu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru leo kutufundisha thamani ya mwanaume na taasisi ya ndoa umeiweka mikononi mwetu. Leo dunia imeamini kuwa na mahusiano ya kingono ni hali ya kawaida. Mabinti wengi wameingia kwenye hadhama ya kutokukutana na wanaume walio sahihi, na wale wanaume walio sahihi dunia imewaita washamba wasiojielewa. Na kwa sababu hiyo tumeharibu sana maisha na taasisi ya ndoa uliyoianzisha. Juma hili Yesu, tunajiweka wakfu mikononi mwako. Ninakuomba sana Baba, tembea pamoja nasi, fungua akili zetu kufahamu makusudi sahihi ya ndoa Na kile ambacho mbingu ilidhamiria kitokee kwenye maisha ya kila mmoja. Wasaidie vijana ambao bado hawajaingia kwenye ndoa, hebu wakaone fahari ya kujitunza, waone umuhimu wa kuwa waaminifu kwako, na Kristo atakapojijenga katika msingi imara ambao ni wewe, waandae kuwa baraka kwao binafsi na ukiwapatia wenzi watakao kuwa baraka kwenye maisha yao. Lakini Kristo, tupo tulio kwako kwenye ndoa, yawezekana kabisa tuliingia kwa kukosea. Leo tumejifunza na kuelewa, tusaidie uelewa wa leo ikikupendeza ukajenge mahusiano yetu mapya ndani ya ndoa. Juma hili tunajiweka wakfu kwa pamoja, tusaidie Yesu tusikose kuja miguuni pako, na Roho wako Mtakatifu akanene nasi siri za Biblia kuhusu mahusiano. Na Yesu, tusiishie kuujua ukweli, tusaidie kuuishi kwenye maisha yetu. Katika jina lako Yesu tumeomba, amen. Mungu awabariki.
Na hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha somo la siku ya leo, lakini nikukumbushe tu ya kwamba hatuwezi kupata mwenzi mzuri bila kujijali wewe kwanza. Lazima uanze wewe ili kwamba yule ambaye atakayekuja atakuwa na sifa ambazo zinafanana na wewe. Ni mchungaji Peter John ambaye amewasilisha somo lake la kwanza ambalo linasema maana ya baba.
Na maana ya baba. Lakini pia kingine zaidi natamani niendelee kutia msisitizo kwamba usitafute mume bora au mke bora, bali jitengeneze kwanza wewe kuwa bora, kisha muombe Mungu akuongoze. Na hivi ndivyo tunavyohitimisha vipindi vyetu jioni ya leo kutoka hapa kanisa la Adventista wa Sabato Ubungo Hill. Ulikuwa naye Joseph Komba pamoja nami Shangwe Crowd. Tunatambua kuwa tunao wanaotufuatilia kupitia YouTube channel ya Ubungo Hill SDA Church pamoja na Dede TV.
Na kupitia hao pia kuna ujumbe chache ambao kupitia wao wawakilishi wao anaitwa Elisha Yohana anasema tunawapata vyema, Mungu awabariki. Lakini Dora Elias anasema nabarikiwa. Lakini wa mwisho kwa niaba yao ni Asa Tunguhole anasema barikiweni sana Ubungo Hill SDA, tunabarikiwa sana na mahubiri haya. Na hivyo ndivyo tunavyohitimisha, na tunapoondoka sasa tunakuacha na kwaya ya TUCASA UDSM Mabibo Hostel ambao wanakuja kutubariki kwa wimbo. Mungu akubariki. Karibu tena wakati kama ule tulioanza siku iliyo ya kesho.
Amina.